Kikao hiki kama ambavyo tulieleza awali kilikuwa kinahusu sana kujenga mahusiano mazuri kati ya nchi ya Urusi na nchi za Afrika ambazo zinaendelea kutafuta maendeleo mbalimbali katika nchi zetu. Kongamano hili lilianza na kikao cha kongamano la biashara ambalo Warusi walijipambanua kwenye sekta ambazo wao wana uwezo nazo kufanya biashara na nchi za Afrika, lakini pia mashirika mbalimbali yalipata fursa kuweza kuzungumza namna ya kufanya biashara kati ya Urusi na nchi za Afrika. Katika kikao hiki pia Tanzania tuliwakilishwa na wafanyabiashara binafsi wapatao 18 ambao walikuja kuhudhuria, na wao pia wameeleza fursa zilizoko nchini kufanya biashara na nchi ya Urusi. Lakini pia na mimi kwa nafasi yangu nimekutana makampuni mbalimbali za makampuni zaidi ya 8 ambayo wenyewe yameeleza shughuli wanazozifanya, matamanio yao kuja kufanya kazi nchini, lakini pia tunaweza kunufaika vipi kama taifa. Na sisi tunajua kwamba kupata wawekezaji ndio sehemu ya wito wetu, na tumewakaribisha kuja Tanzania kuwekeza kwa sababu rasilimali tunazo, lakini pia malighafi tunazo kulingana na uwekezaji anaouleta, na tumewahakikishia kwamba serikali yetu imefanya maboresho makubwa kwenye eneo la uwekezaji. Tayari makampuni mengi yameonyesha nia ya kuja Tanzania, na sasa tumeshaweka miadi ya baadhi ya makampuni kuja nchini kwa ajili ya uwekezaji. Lakini pia tumeendelea na kikao kile ambacho kinahusisha wakuu wa nchi za Umoja wa nchi za Afrika ulikuwa unaongozwa na chini ya mwenyekiti wa rais mwenyeji, Rais Putin, ambaye pia na yeye pia ameongoza kikao cha siku zote mbili. Kikao hiki sehemu kubwa ni kutafuta mahusiano kwenye nyanja mbalimbali za kuleta maendeleo kwenye bara letu la Afrika. Urusi wanataka pia kujenga mahusiano ya kibiashara kwa maana ya kuongeza uchumi. Urusi wanataka pia waimarishe mahusiano kwenye nyanja za kisiasa. Urusi pia inahitaji kuimarisha kuwa na mahusiano kwenye maeneo ya usalama ili kuifanya dunia kuendelea kuwa salama zaidi. Kwa hiyo mjadala ulikuwa umejikita kwenye maeneo hayo, na sisi kama Tanzania tulipata fursa kuchangia kwenye session kadhaa ikiwemo na ile ya kisiasa, kiuchumi, ulinzi na usalama, na nafasi ya Tanzania kwenye maeneo hayo ya kiusalama, kisiasa, lakini pia na kiuchumi. Na leo tumehitimisha kikao kwa kuambia viongozi wa Afrika, lakini kuambia ndugu zetu wa Urusi kwamba Tanzania inayo fursa ya uwekezaji ambayo inaendana sambamba na wito wa taifa letu, serikali yetu ya kukuza uchumi kupitia viwanda, lakini kukuza uchumi kupitia uwekezaji wa maeneo mengine kama vile kilimo, madini na sekta za maliasili. Yako makampuni yameonyesha nia kuja nchini Tanzania na tunaendelea kufuatilia, na kwa hiyo ubalozi wa Urusi tumeupa kazi ya kusimamia wale wote wanaotaka kuja nchini waweze kuandalia utaratibu, waje wakutane na serikali yetu pale ambako wanataka kuwekeza, tutaangalia uwekezaji huo una tija kwetu kwa kiasi gani, ili tuwape fursa ya kuwekeza nchini.